Tuko na somo letu ambalo tunakwenda kujifunza.
Dufise icigisho cyacu tugiye kwiga,
Inasema ni huduma ipi ya mwanamke ndani ya nyumba yake na ndani ya kanisa lake. Lakini tunakwenda kusoma neno la Mungu ambalo ndilo msingi wetu na chakula chetu cha kutusaidia.
Ariko tugiye gusoma ijambo ry'Imana ariko rufatiro rwacu n'ifungurwa zacu ryo kudufasha.
Kitabu cha Mithali sura yake ya 31.
Igitabo cy'Imigani igice cyaho cya 31,
Mithali sura ya 31.
Imigani 31,
Tutasoma mstari wake wa 11,
turasoma ku murongo waho wa 11,
alafu tutaruka mstari wake wa 30.
hanyuma dusimbe kuri 30.
Tunasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Moyo wa mumewe umuamini, wala hatakosa kupata mapato. 30 inasema, upendeleo udanganya na uzuri ni ubatili, bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. Amena. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hii ndio andiko itatubeba katika kutafsiri ili somo.
Iki nicyo cyanditse kigiye kutujyana muri ubusobanuro bw'ijambo.
Huyu ni mwanamke alikuwa anaambia mtoto wake Fenueli,
Uyu ni umumama yabwira umwana wiwe Penueli,
akimupatia mashauri na kritere au tabia za mwanamke ambaye anastahili kuolewa naye.
amuhanura inyifato z'umumama ategerezwa kurongorwa nazo.
Wengi huwa wanasema kwamba hii Mithali ni mwanamke, lakini si mwanamke.
Benshi bavuga ko iyi migani ari umugore, ariko si we.
Eti Mithali ya 31 ni mwanamke yuko hapa, si mwanamke, ni tabia za mwanamke.
Ngo Imigani 31 ngo ni umumama, ariko sizo, ni ingeso z'umumama.
Ukianza sura ya 31 mstari wa kwanza utaona ni mama iko anapatia mashauri mwana wake,
Uhereye kuri 31 ubona ari umumama ari kwiha impanuro umukobwa wiwe, umuhungu wiwe,
umuhungu wiwe, iko nampatia mashauri kijana wake,
ariko aha impanuro umuhungu wiwe,
anamuonesha ni tabia au ni hali ya mwanamke upi ambaye unastahili kuoa.
amwereka ingezo, urugezo cyangwa uko ameze umukobwa ategerezwa.
Na hizo tabia zinaanzia katika mstari wa 10 unateremka mpaka unamaliza hiyo verse yote.
Izo ngeso rero zihera ku 10 gushika kumanuka.
Na linaanza kuuliza na swali, mke mwema ni nani awezaye kumuona?
Reka mbaze, mbega umugore mwiza ninde yomubona?
Ni mashauri mama anamwambia mwana wake.
Ni impanuro umumama abwira umuhungu wiwe.
Na sisi tunakwenda kujifunza kulingana na huduma, lakini zinasimamia kwa hizi tabia za huyu mwanamke ambaye amesemwa hapa.
Natwe tugiye kubyiga nk'inyigisho, ariko bihagaze kuri uyu mugore avugwa ngaha.
Naomba Mungu akusaidie uweze kuelewa,
Ndasaba Imana igufashe utahure neza,
maana kuna mengi yanafichwa ndani ya hili teme ambalo tunakwenda kujifunza.
kuko hari byinshi binyegejwe ngaha muri iki cyigisho tugiye kwiga.
Pamo ndani mambo matatu.
Harimo ibintu bitatu: ufise igikorwa,
Kuna huduma, kuna nyumba au ndoa.
ufise urugo.
Hii teme ina mambo matatu inaficha ndani:
Iki cyigisho gifise ibintu bitatu: igikorwa,
huduma, kanisa, ndoa au nyumba
urugo n'ishengero.
na kanisa. Mambo matatu.
Ibintu bitatu.
Sasa tunakwenda etape par etape.
Rero tugiye intambuko ku yindi.
Naamini Roho Mtakatifu atakutafsiria zaidi.
Nizeye ko mwe muyari gusobanurire birenze.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunaanza na pointi ya kwanza.
Turatangura ku cambere.
Huduma ni nini?
Ibango ni iki?
Maana tutakwenda kuzungumza huduma ya mwanamke.
Kuko tugiye kuvugana ku ibango ry'umugore
Si ni kweli? Ndani ya nyumba na ndani ya kanisa.
mu rugo no mu rushengero.
Sasa hiyo huduma ni nini?
Kandi iryo bango ni irihe?
Maana wanawake ndio wako hapa.
Kuko abamama nibo bari ngaha,
Hata kama wababa wameingia ndani mwetu, lakini ni mkutano ambao umeandaliwa kwa wanawake
naho abapapa batwinjiyemo, ariko ni igikorane cyateguriwe abamama
ili waweze kuelewa hiyo huduma yao ni ipi.
kugira ngo batahure ibango ryabo,
Kwa sababu na mimi ni mwanamke, ili niweze kuelewa huduma yangu ni ipi.
kugira ngo kuko nanjye ndi umumama ntahure ibango ryanjye ni irihe.
Na ninapozungumzia mwanamke nasema kwa mwanamke ujumla, akiwa binti, akiwa mama.
Kandi iyo mvuga umumama ndavuga kuri twese.
Mvugo, nikisema mwanamke ni wote kwa ujumla.
Mvuze umumama mvuga ni twese muri rusange.
Huduma ni nini?
Ibango ni iki?
Tuko pamoja? Tuko tayari kusikia neno la Mungu? Naomba Roho Mtakatifu akufundishe zaidi ya kawaida.
Ndasaba Mpwemu Yera guhishurire birenze.
Huduma ni nini?
Ibango ni iki?
Ukisoma kitabu cha Mathayo sura yake ya 20 mstari wake wa 28.
Usomye muri Matayo 28,
Sura ya 20 mstari wa 28.
usomye muri Matayo mirongo ibiri.
28,
utaona huduma ni utumishi.
Ubona ko ibango ari ubukozi.
Na aliyetuanzishia mfano bora wa huduma,
Kandi uwadutanguriye akarorero keza mu ibango,
acha niseme aliyetuanzishia utumishi
reka mvuge ngo uwadutanguriye mu bukozi ni Yesu Kristo.
ni Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Ningali na tafsiri huduma ni nini?
Ndacavuga icyo ari cyo ibango.
Huduma ni utumishi.
Ibango ni ubukozi.
Yesu aliona kuwa sawa na Mungu sio mambo ya kung'ang'ania.
Yesu yabonye ko kunganya n'Imana atari byo kugumirako, ari kubwiza n'icubahiro, aza mu isi,
Akaacha utukufu na enzi, akakubali kuja duniani, akazaliwa na mwanamke.
abyarwa n'umugore,
Alikuja ili aweze kututumikia sisi.
yaje kugira ngo abashe kudukorera twebwe.
Na ndiye anatuonesha mfano bora wa huduma.
Ni nacyo kitwereka akarorero keza k'Imana.
Huduma namba 1 ni utumishi.
Ibango rya mbere ni ubukozi.
Huduma namba 2
Ibango rya kabiri ni ingabire.
ni karama. Haleluya.
Amen.
Ninasema ya kwanza huduma ni utumishi.
Navuze icya mbere yuko ari ubukozi.
Namba 2 huduma ni karama.
Icya kabiri ni ingabire.
Kitabu cha Petro wa kwanza
Usomye muri Petero wa mbere igice cya 4 umurongo wawo wa 10, ibango ni ugukorera
sura ya 4 mstari wa 10. Huduma ni kutumia kile Mungu amekupa kusaidia wengine.
icyo Imana yaguhaye kugira ngo ufashe abandi.
Haleluya.
Amena.
Huduma ni kutumia kile Mungu amekupa kusaidia wengine.
Ibango ni ugukoresha icyo Imana yaguhaye kugira ngo ufashishe abandi.
Na Mungu alikupatia nini?
Kandi Imana yaguhaye
Au Roho Mtakatifu alikupatia nini?
canke Mpwemu Yera yaguhaye iki?
Alikupatia karama.
Yaguhaye ingabire.
Haleluya.
Amen.
Namba 3.
Cya gatatu, ibango ni igikorane ku Mana.
Huduma ni ibada kwa Mungu. Moja ni utumishi, pili ni karama, tatu ni ibada.
Icya mbere ni ubukozi, icya kabiri ni ingabire, icya gatatu ni ugukorana.
Utanielewa tu, ningali na tafsiri, ningali mu introduction.
Urantahura kuko ndacyari ku ntango, ndacyasobanura neza.
Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza.
Abaroma 12 ku murongo waho wa mbere, Pawulo aravuga ngo:
Paulo anasema, basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu,
bene data, ndabinginga mu mbabazi z'Imana, nimutange imibiri yanyu kugira ngo ibe ikimazi.
itoweni miili yenu iwe dhabihu. Ni kujitoa kwa Mungu, maana ni utumishi, ni kujitoa wewe jinsi ulivyo kwa Mungu.
Ni ukwitanga ku Mana, kubera ari ubukozi. Ni wowe kwitanga uko uri ku Mana.
Haleluya.
Amen.
Maisha yetu ya kila siku tunaitiwa kumtumikia Mungu, kwa sababu Mungu alituleta duniani kwa kusudi.
Ubuzima bwacu bw'iminsi yose duhamagarirwa gukorera Imana, kuko Imana yatuzanye mu isi ntumbero.
Haukuja kwa bahati nasibu, hapana.
Ntiwaje kugihamano oya,
Haukuja kusindikiza wengine, hapana.
ntiwaje guherekeza abandi oya.
Na kama bado ungaliki hai, kuna kusudi la Mungu.
Kandi niba ukiri muzima hari impamvu
Mungu anahitaji kuona unamtumikia.
Imana ikeneye kukubona uyikorera.
Kuna yale aliweka ndani mwako ili uyatendee kazi.
Hari ibyo yashyize muri wowe kugira ngo ubikoreshe.
Na unapomtumikia Mungu, usitumikie Mungu kwa kusukumwa.
Kandi iyo ukorera Imana ntukabe usunikwa,
Usitumikie Mungu kwa kubembelezwa.
ntukorere Imana mu kukwingingwa.
Siku za leo tunatumikisha mara nyingi magrupe za WhatsApp.
Muri iyi minsi kenshi dukoresha amagurupe kuri WhatsApp,
Unakutana ndani ya magrupe wanaanza kuandikia wamama, karibu muda wa ibada unaanza.
ugasanga mu mama bariko barabandikira ngo kaze kuri
Kanisani kwetu kiongozi wetu alipiga marufuku.
mu rusengero iwanyu murongo.
Alisema zamani wa mama zetu waliingia muibada walikuwa wanaitwa.
Yavuze ngo kera mama bahamagara mu ikorane barahamagarwa.
Mama mchungaji, mlikuwa mnaitwa? Walikuwa WhatsApp ya kuandikia Wakristo.
Hari WhatsApp,
Kuna wakati mwingine teknolojia inafanya wamama waingie katika madhaifu.
hari ikindi gihe tekinoloji ituma mama binjira mu
Wengine wanangojea hawakuja leo kanisani, wanasubiri ndani ya grupe watawasukumia mahubiri.
abandi ntibaje umunsi mu rusengero, bakaba barindiriye muri gurupe ngo
Kisha nakwambia hatukuwa pamoja kimwili, lakini kiroho tuko pamoja. Muongo.
umubiri ntituri kumwe ariko mu mpwemu turi kumwe murabe.
Manake wenye walikuja hapa hawakukuwa na hiyo mwili kama yako, hawakuwa na roho kama yako.
Ni ukuvuga
Mungu anahitaji kuona bidii yako ndani ya nyumba yake.
bafite Imana irakeneye umwete wawe mu rugo rwiwe.
Acha kusukumwa.
Reka gusunikwa.
Ni kujitoa kwa Mungu.
Ni ukwitanga.
Na anayejitoa kwa Mungu haangalii majira wala nyakati.
Uwitanga ku Mana nta
Leo tuna wamama wa kubembelezwa.
ahubwo
Akiwa na mahitaji ni wa haraka sana ndani ya nyumba ya Mungu, lakini akijibiwa anapotea.
iyo agize imitwaro ariko iyo yishuwe aca atakara akabura.
Nani alikuroga?
Ninde
Unakuja kutafuta mikono ya Mungu.
Waje kurondera amaboko y'Imana.
Toka katika hiyo hali.
Va muri ubwo
Tafuta uso wa Mungu, maana utakupatia haja ya moyo wako.
shaka mu nyonga y'Imana kuko ari wazoguha ico wifuza.
Haleluya.
Amen.
Mara nyingi mie huwa napongeza wale ambao wana karama ya maombezi.
Kenshi jewe ntera intege ba bandi bafite ingabire
Wale ambao wanaitwa waombaji kila siku nawapigiaga saluti.
abingiza igihe cyose ndabakunda.
Maana unakuta ni watu ambao wanaombea watu kwenye ulienda kupakaziwa na mapepo hawakukua, kwenye ulienda kuzoa kuzoa hawakukua.
Usanga ari abantu basengera abantu aho bagiye gukubita n'amadayimoni uja kuyora ibyo
Kisha unakuja muda mwingine wanakuleta huko maututi, waombaji wataomba, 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 wataomba.
ukaza mu wundi mwanya hari igihe bakuzana uri mu mfiro, abingizi bagasenga bagasenga
Mungu wa rehema, nasikia unakuwa delivery.
Imana nyir'imbabazi yabyumva
Unashangaa ule mtu ambaye aliombewa na akakuwa na ufungulivu anapita mbele ya muombaji hata salamu.
ugatangazwa n'uwasengeye akabohoka agaca arenga imbere y'umwingizi ntana.
Mimi ningekupa hata kofi.
Jewe ari jewe nokwe.
Ndio maana mimi sina karama ya maombezi.
Nicyo gituma ntangabire y'ubwingizi.
Waombaji saluti.
Abingizi ndabakuriye inkovu, mbakuriye inkovu.
Saluti. Anashindwa hata kusema merci.
Akananirwa no kuvuga ngo urakoze,
Asisemi hata merci.
ntanavuge ngo urakoze, akuramutse ntabyo.
Bonjour. Hakuna. Mungu abariki waombaji.
Imana ihezagira
Tena Mungu awaongezee siku za kuishi.
kandi Imana
Wanaombea wenye hawajui, wenye sio wa ndugu zao, wenye wanawatukanaka, wenye wanawashimangaka.
babasengera batazi, abatari bene wabo, ababatuka, ababa
Alafu nampendaka Mungu.
ariko nkunda Imana.
Wakati unaingiliwa na hiyo mapepo wala madhaifu, anakuelekeza kwa yule yule ambao ulikuwa hauamini kama iko na Mungu.
Igihe utewe n'ibyo byose, Imana ikwerekeza ko wa wundi utari wizeye.
Alafu baadaye ukishaombewa unapokea mahitaji yako.
Nyuma yaho umaze gusengerwa kakira tugaca tukubura.
Tunakukosa ndani ya nyumba ya Mungu. Wakikuuliza uko wapi, roho na akili zimtumikie Mungu.
Bakubaje ngo mwami ubwenge Imana nayo
Mungu naye anaona, anajua kama sina cha kujitaidia. Kuna mwaliniita leo akaniambia, mama, jana sikukia kanisa, pardon.
hari uyu wampamagaye
Nilikuwa muda wa kazi ya Mungu nikapata mtu wa najiuliza muda wa kazi ya Mungu njoo kapata mtu na wewe wakutumikia.
nkibaza igihe cyo gukorera Imana niho nawe
Alafu unajiuliza kwa nini Mungu alikuachia tu akaja muda wa kazi ya Mungu?
ukibaza kubera ko Imana yaretse
Alitaka aone kama moyo wako unampenda Mungu au moyo wako unapenda kazi.
yashaka ukunda gukorwa.
Bwana tusaidie.
Amen.
Jitoe, toa mili yako kuwa ndani ya Mungu na kumtumikia Mungu wakati unaofaa, wakati usiofaa.
Tanga umubiri wawe ukorere Imana mu gihe kiri gikwiriye n'ikidakwiriye.
Huduma ni kutumika.
Ibango ni ugukora, ibango ni igikorwa, ibango
Huduma ni kazi. Huduma haifananaki na ya wengine. Tuliitwa tofauti. Hata kama tuko katika kazi tuko tofauti. Tunatumika ili tuweze kujazana.
kora kugira ngo twuzuzanye.
Kilicho ndani yangu si ndio kilicho ndani yako.
Ikiri muri jewe sicyo kiri muri wewe.
Hatufanani jamani.
Ntidusa
Ndio maana ndani ya huduma lazima heshima iwepo.
nicyo gituma
Hatufanani.
ntidusa.
Chenye Mungu alikunyima alikipatia mwingine.
Imana yakwimye
Chenye Mungu alinyima mwingine akakikupatia wewe. Yote inaitwa utumishi. Na lengo la utumishi ni kujenga mwili wa Kristo. Na kama hatufanani, maana yake tuheshimiane.
ni ngombwa twubahane. Yego,
Na kama hatufanani, inatafsiri tunahitajiana.
nimba tudasa bisobanura ko turakeneraniye.
Niko nahubiri kwa sababu mupo.
Ndiko ndakubwira kuko muhari
Msipokuwa nitatumikisha media.
mudahari bakoresha
Lakini hii media inafikishia watu.
ariko ibihe gishikana
Pasipo watu siwezi kutumika.
ata abantu
Na pasipo watu hakuna kiongozi.
nta burongozi.
Ehe, heshima inastahili.
Kubahana birakenewe.
Haleluya.
Amen, amen, amen.
Haleluya. Huduma ni utumishi.
Ibango ni ubukozi,
Huduma ni kujitoa kwa ajili ya wengine.
ibango ni ukwitangira abandi.
Kuna kile Mungu alikupatia kwa faida ya wengine.
Hari icyo Imana yaguhaye mu nyungu z'abandi, emera kubakorera.
Kubali kuwatumikia. Kama kuna watu ambao wanakuwa wanasumbua kanisa, ni watu ambao wana zawadi ndani mwao.
Nimba hari abantu bagoye ishengero muri iki gihe, ni abantu bafise ingabire muri bo, ariko mwewe yariya
Lakini mwe hapa hakuna. Ni kule watu ambao wanajua kama mie njo wanatafutaka wa kuimba, mie njo wanatafutaka wa kuomba, mie njo wanatafutaka wa kuhubiri, mie njo wanatafutaka hao watu.
abantu abo
Mara nyingi ndani ya makanisa ni makambale.
kenshi mu mashengero usanga ari iby'ikambari.
Banaterezaka, babembelezwe, bangine mpaka balipwe, mpaka balipwe.
Baranyerera. Babayinginge. Abandi makabariwe. Makababariwe.
Sasa najiuliza, Mungu angekulipisha huduma iko ndani yako, ungepata gharama ya kumulipa?
Nkibaza none Imana ikurishije ikiguzi c'ingabire muri wewe uronka kuriha.
Wachungaji saluti.
Abungere tubakura ingofero.
Nakutana kila dimanche na mpaka apatie ule mwenye ule unge, hapana wa hapa wakule, mpaka mpatie quelque chose njoo akie afanye kazi kanisani.
Ahe wa wundi, hapana mwebwe, wa wundi wa hariya.
Mungu alitoa huduma kwa faida ya wengine.
Imana yatanze ibango ku nyungu
Alikupa wewe ili uwe msaada kwa wengine.
yaguhaye wewe kugira ngo
Usisubiri ulipwe, usisubiri ubembelezwe.
ukarinde
Yesu anasema ndani ya kitabu cha Yohana 12:26, mtu akinitumikia anifuate, pale nilipo ndipo mtumishi wangu atakapokuwa.
Yesu aravuga muri Yohana, umuntu niyankorera akankurikira, aho nzoba ndi ni ho nawe azoba.
Tena mtu akinitumikia Baba atamheshimu.
Kandi umuntu niyankorera Data
Wewe tumika juu ni huduma, tumika, pana heshima inakuja kwa ajili yako.
kuko hari icyubahiro kije ku bwawe.
Ukituomba mshahara, maana yake hautaki heshima.
Udusabye umushahara
Tutakufanya mtumwa mpaka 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 kwa franga zetu utakuwa mtumwa.
tuzokugira umuja kugeza ku mafaranga tuba tuguhaye, uzoba umuja pe.
Lakini kama hatukulipi pesa, unamtumikia wa mbinguni, atakunyang'anyia kushoto na kuume.
Ariko niba tutakwisha amafaranga, ukorera uwo mw'ijuru azokwambura iburyo n'ibumoso.
Ningali nasema huduma ni utumishi,
Ndacyavuga yuko ibanga ari ugukora,
na Mungu alikupa kwa faida ya wengine.
kandi Imana yabiguhaye ku nyungu y'abandi.
Tuache sasa kusubiri watu bembeleze.
Tureke rero kurindira ngo batwinginge.
Hello.
Hello.
Tusisubiri watu bembeleze.
Ntiturindire ko batwinginga.
Kuja mu mafundisho mpaka tubembelezwe.
Kuza mu nyigisho mpaka twinginge,
Kuja mu maibada mpaka tubembelezwe.
kuza mu bikorane mpaka twinginge.
Hapa kwenu hakuna.
Aho iwanyu ibyo,
Lakini mimi nazoea kutembea mara nyingi mu makanisa tofauti.
ariko menyereye kugenda mu mashengero
Na kuna wakati mwingine naenda kuzingine makanisa ghafla tu surprise.
Hari n'ikindi gihe ngenda mu yandi mashengero gitumbuka
Kwa watu ambao tunazoeana, wala ambao ninaongoza mu ministeri.
ku bantu tumenyeranye cyangwa abo ndongoye mu maminisiteri, ndabagendera gusa
Na waendeaka tu ghafla. Unakutana ndani ya kanisa wa mama tano.
ugasanga mu rushengero abamama batanu nibo baza mu gikorane c'abamama.
Wa mama tano. Ndio wanakujaga mu ibada ya wamama. Asante Yesu, mwe hapa mnajaaga sana. Tuna wamama wa siku za mikutano.
Hari abamama b'iminsi y'ibikorane, iminsi y'ibikorane gusa ni ho tubabona, abandi mu minsi mikuru.
Siku za mikutano ndio tunawaonaka. Wengine siku ya mafete. Alafu ikifika siku ya hapa kwenu hakuna.
Aha iwanyu ntabwo niko ndavuga abandi
Niko nazungumza wengine. Siku ya fete wakisema tu uniforme.
bavuze umunsi mukuru wa
Uniforme.
iniforume naho
Hata ni ya 100,000. Juu esprit ya mwanamke anatembea na maemotion na masantima.
kuko
Atasahau kama crise iko.
akibagira
Unashangala mtu mwenye hasemaki mu groupe.
ugatangaza n'umuntu atahora avuga muri groupe,
Muniwekera mia uniforme ya hivi Mutakula aye.
nanjye mumbirije muri uniforme muzojya gute?
Unashtuka, mimi ndakula kuku, mimi ndakula nani kanyama kambuzi, mimi ndakula roti.
Yesu Yesu kubera ibyo n'umubiri
Juu ni vya kimwili na mwili unavishitukia. Mtu anaapa hapa na kuwa hapa, unajuza huyu mtu hakulaki kwake, hapikaki kwake.
ntateka iwe gatahura Satani yazanye ndivyo
Naelewa. Shetani ameleta distraction. Mambo ya kiroho ameyazimisha, lakini yakiwa ya kimwili anaamsha miili ya watu.
ariko
Na kuombea Mungu akubadilishe katika jina la Yesu.
amen. Nagusengera Imana iguhindure mu izina rya Yesu.
Huduma ni utumishi.
Ibango ni ugukora,
Usije kuonekana kanisani siku ya mafete.
ntitukabare gusa mu rushengero
Malewi Mars.
tariki 8 z'ukwa gatatu uniforme zikambagwa kubera amabuzi, abandi mu masomo,
Mauniforme zitavaliwa. Njoo mama wanajaa. Bengine kumasombe. Unashangala huyu mtu mubi ya kiroho ashakazimika.
ugatangaza n'umuntu byibura
Lakini mubi ya kimwili anawaka anawaka. Hapana, lazima pawe tofauti.
ni ngombwa habe
Tumeshaokoka, tumeshamjua Kristo.
twarakijijwe, twamenye Kristo,
Tunahitaji kumtumikia. Tunakataa mama bishomere mu nyumba ya Mungu katika jina la Yesu.
turakeneye gukora tuzamura abishobora mu izina rya Yesu.
Usikuwe mama wa kujaza viti tu.
Ntukaba umama wo
Kuna huduma inakungojea iko kwenye madhabahu. Kama hutaimba basi ingia mpriere. Kama hutaomba basi uende kuprotokole. Kama sio kuprotokole basi fyagia kanisa. Lakini uonekane kama unamtumikia Mungu.
ibango ni gukorera Imana.
Mie sipendeki kujiunga na wale mama mie. Sipendeki ushirika. Wewe upendeki ushirika, wewe uko nani? Mungu mwenyewe ana ushirika, Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Wewe sasa nena upende ushirika? Maana yake wewe ndio mubaya, ndio maana unakimbia wengine.
Niwe nico gituma uhunga abandi.
Sipendaki vikwazo, mie sipendaki vikwazo.
Sinkunda ibitsitaza jewe
Wale magrupe yao mie sitaingiaka mama.
muri iyo migwi yabo je sinzobyinjiramo.
Sasa kama upendaki vikwazo na hupendi kuumia, njoo tukuombee uende lala mbanda.
None niba utabikunda udashaka no kubabara ngo tugusenge uje kuryama ku manga.
Si haupendi kuumia, si haupendi kukwazwa, si haupendi wakuseme, uende lala mbanda mule mserikei, watu wote wako kimya na hakuna anayeona mwenzake, na hakuna kumwambia mwenzake unanibana.
Ntushaka kubabara, ntushaka gutsitara, ntushaka bakuvuge, wowe jya kuryama ku manga. Haya we abantu bose baratuza kandi ntawe ubona nta n'ubwira uwundi ngo urasite, bose
Wote wako kimya, nafsi imerudia kwa Muumba na miili imerudia mavumbini.
umubiri uri
Wote wanasubiri parapanda na hukumu ya mwisho kule mbanda kule.
n'urubanza rwa nyuma hariya ku mana.
Lakini kama ungali mkanisa utasemwa tu.
Ariko niba ukiri umushengero uzovugwa.
Haleluya. Mi huwa napenda kuambia watu,
Je nkunda kubwira abantu,
hautazuia watu kukuongea ili uache kazi ya Mungu.
ntuzotuma abantu batakuvuga kugira ngo ubashe kureka igikorwa cy'Imana.
Hautazuia watu kukuchafua ili uache kazi ya Mungu.
Ntuzozitira abantu kukwanduza kugira ngo ureke igikorwa cy'Imana.
Kwanza mtu anapochukua muda wa kukuongelea,
Iyo umuntu akuvuze,
jua kwanza unamzidia valere.
menye ko umuntu agaciro.
Aliacha kazi anakusema weye.
Yes, yaretse igikorwa cyiwe akakuvuga.
Na kilimfanya akuseme ni juu unatumikaka, unaonekanaka, ndio maana wanakusema.
Icyatumye akuvuga ni uko uboneka.
Ukiacha kufanya kazi hautaonekana.
Uretse gukora igikorwa ntuzoboneka.
Sasa usisikilize kelele za Tobia, Sanibalati, usisikilize.
Ntukumvirize induru za Tobiya na Sanibalati.
Nehemia alipotaka kujenga walimvunja moyo, lakini hakusikiliza.
Nehemiya ashaka kubaka ciye, ariko
Alijua naitia wa kutumika.
yari yarahamagariwe gukora amatwi
Masikio nafunga, mikono inafanya kazi, mkono moja silaha, ungine tafari, mimi napandisha majengo.
agakora baduza inyubako.
Usikimbiaki kazi ya Mungu juu ya maneno.
Ntugahunge igikorwa cy'Imana kubera amajambo.
Nishageuza strategy mie.
Jewe narahinduye inyifato, uvuze cyane nkora cyane.
Ukinisema sana, natumikaka sana. Sijiakize kitu.
Jewe ntacyo niyagiriza.
Wewe unanichukulia muda huko, unanichafua.
Wewe ufatiye umwanya wo
Uko unanifanyia propaganda bila wewe kujua.
uriko uramenyekana.
Mie niko kwenye kazi.
Jewe ku gikorwa,
Niko kwenye kazi. Unajua kama kazi inaheshimishaka mtu?
urazi igikorwa cyubahisha.
Tumika, huduma ni utumishi.
Kora ibanga
Hata katika maisha ya mwili, shomere na mtumishi wako na thamani moja.
ko mu mubiri umushomeri n'umukozi bafite agaciro.
Hiyo ni kopi ya kiroho.
Ivyo
Mungu akikuachilia, ukimtumikia, akikusamini, ule mwenye anakuchafuaka atakuheshimu tu.
Imana iguhaye agaciro, wa wundi akora kukwanduza arakuba
Kwa sababu uko kwenye kazi.
kuko uri ku gikorwa.
Mungu atakree kitu chenye kitafanya akutafute.
Akurondera
Alikuchafua, lakini kwa sababu uko kwenye kazi, Mungu atakree situation, labda mpige magonjwa, wewe njoo utamuombea, maana uko kwenye kazi. Mungu anaweza kapiga ushomere kwake, amuelekeze kwako, wewe njoo muinue, maana uko kwenye kazi.
gikorwa,
Usikimbie kazi ya Mungu.
ntuhunge igikorwa cy'Imana.
Huduma ni kutumika.
Ikibanza
Na siku zote mtumishi anatarajia nini?
kandi igihe cyose umukozi aba yiteze impembo.
Anatarajia nini? Haleluya.
Amen.
Kama wanadamu wanajua kulipa watumishi, Mungu yeye ni zaidi.
Niba abana b'abantu bazi kuriha, Imana yo irarenze.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Mungu ni zaidi.
Imana birarenze.
Huduma ni utumishi.
Ibango ni ubukozi.
Tumika.
Kora, korera Imana.
Mtumikie Mungu. Hakuna aliyemtumikia Mungu akaaibika. Hakuna.
Ntawakoreye Imana ngo akore
Hakuna, hakuna ndani ya neno la Mungu, hakuna.
ntawe mu ijambo ry'Imana.
Daudi anasema, nilikuwa kijana, sasa mie nazeheka, sijaona mwenye haki ameachwa.
Dawudi aravuga nari none ndashaje, umugororotsi.
Tangia niko mtoto mpaka leo sijaonaka mwenye haki ameachwa.
Umwana gushika
Na sio kuachwa tu, sijaona hata watoto wake wanakuwa maibobo, sijaona. Na watu wakiwaacha, watu wakiwashusha, Mungu anawainuaka. Haleluya! Mtumikie Mungu.
Korera Imana.
Faida katika utumishi wa Mungu.
Hari inyungu mu gukorera Imana.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.